Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika mlango wa fadhila ya siku ya Ijumaa na mambo yaliyotaalaka na siku ya Ijumaa na swala ya Ijumaa. Wa anhu, inatokana pia na nani huyu? Anhu huyu Abi Huraira wa an Ibn Umar radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote hao, annahuma, hakika wao wawili, Sayyidina Abi Huraira na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhum, annahuma, kwamba wao wawili, samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wamemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naam, yaqul, hali yakuwa anasema, ala awadi mimbari, juu ya zile viguzo vile vya mimbari yake, viguzo vile vinguzo katika mimbari. Mtume salama anasema maneno haya, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumuati au la yahtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin, rawahu Muslim. Mtume salama anasema la yantahiyanna aqwamun, wallahi watakoma, au manake watakoma watu, an wad'ihimul jumuati, na kuwacha kwao Ijumaa, au manake wakome, manake ni wakome, au la yahtimanna Allahu ala qulubi, au wallahi atahitimisha, manake Mwenyezi Mungu atapiga muhuri Mwenyezi Mungu ala qulubihim, katika nyoyo zao. Thumma la yakununna, kisha wallahi hawatokuwa, thumma la yakununna, kisha watakuwa watu hao, minal ghafilin, katika jopo kundi la watu wenye kughafilika. Mtakiambiwa katika minal ghafilin, kaghafilika, hamtambui Mungu, hajijui, hajitambui mtu huyo, naudhu billahi min dhalika. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim. Hadithi inatokana na Sayyidina Abi Huraira na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi watu hawa wawili, masahaba hawa. Wal naam, annahuma, kwamba hawa wawili, samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wamemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yakula, alikuwa anasema, ala awali mimbarihi fi mahali alhali min dhamiri yaqul la yantahiyanna, jua katika vile viguzo vya mimbari yake, viguzo vya mimbari yake. Naam, naam. Mtume sallallahu anasema maneno haya, la yantahiyanna aqwamun, wallahi watakoma watu, an wad'ihimul jumuati, na kuacha kwao Ijumaa, au la yahtimanna Allahu ala qulubi, au wallahi atapiga muhuri Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao watu hao. Thumma la yakununna min alghafilin, thumma la yakununna min alghafilin, kisha wallahi watakuwa katika watu wenye kughafilika. Rawahu Muslim. Hii ni hatari ya mtu kuacha Ijumaa. Akiacha Ijumaa ya kwanza, kiacha ya pili, ya tatu, basi kapigwa muhuri hiyo tena matata kweli kweli mtu. Hatari kubwa, si masahara mtu kuacha swala ya Ijumaa. Naam. Naam, anasema fala yasiru fiha, haitokuwa ndani ya nyoyo kama hizo baada ya kushapigwa muhuri, taahulu liqabuli lhuda, Kuwa ni ahli mtu akukubali uongofu. Wala istidadu litalaqi al-anwar, wala hatakuwa mtu na istidadi, maandalizi ya kukubali kupokea nini? Kupokea nuru. Wal maana, na maana la yakununna ahada al-amrayn, watakuwa moja katika mambo mawili. Al-intihau an tarki al-jum'atu, ni kukoma kwao na kuiwacha Ijumaa, waache mchezo huu waendelee waende kusali, au al-khatmu ala qulub, au atakuwa muhuri katika nyoyo zao. Ima wakome waache. Ndio maana maneno haya ya Mtume sana, waache mchezo huu wa kuacha kusali swala ya Ijumaa, ili wafanye nini? Waende wakasali, waache desturi ya kuacha, waachane na maasi haya makubwa, kuacha kusali Ijumaa, waende wakaswali. Au kama hawataki kuacha, basi watakuwa muhuri katika nyoyo zao. Mchezo unaonyesha umeanza kwake Mtume sallam. Kuna watu walikuwa wanavuja vuja, na ni wanafiki ndio watakufanya hivyo, walikuwa na imani zao wafanye mchezo. Ijumaa, mtu unaacha Ijumaa, Muislamu afanye mchezo kabisa. Achina mbali kuacha sala faradhi. Akiwacha sala faradhi Muislamu muumini wa kweli, basi kapitikiwa kweli huyo, kalala. Lakini mtu aache sasa sala faradhi maksudi awache, ni jarima, kosa kubwa, ni tariku sala anaitwa huyo. Mtu akiwacha kipindi kimoja tu, hukumu yake atatakiwa alete toba, kisha aiwahi kuiswali kabla kipindi hakijamalizika. Hajataka na kipindi katoka, hukumu yake akatwe shingo mtu huyo, au wawe, na hukumu yake itakuwa kama ni atazikwa katika Uislamu, ataoshwa, atakafiniwa, ataswaliwa, ataenda kuzikwa. Akiwa hajatubia atakuwa ni kafiri, lakini hukumu yake ni hiyo. Mtu kaacha kipindi kimoja ya Ijumaa, Ijumaa ina uzito. Halafu mtu aache Ijumaa, aache moja, mbili, tatu, au siku zote sasa umri wake haswali, hatari kubwa. Naam. Thumma la yakununna bidhammi nun wal fa'il dhamir aljamaa, kisha watakuwa wa jamaa min alghafilin, katika kundi hawa la watu wenye kughafilika. Tayib. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Imam Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Muslim. Anasema fawaidu alhadith, faida hadithi hii, fi istihbabu ittikhadhi alminbar, fi istihbabu ittikhadhi alminbar. Hadithi hii inaonyesha kwamba inapendekezwa kutengeneza, kufanya mimbar, Khatibu akipanda pande juu mimbar. Wa huwa sunnatu mujma alaiha, nayo ni sunna ijmaa ya ulama jua kwamba mimbar ni kitu kinachotakiwa kiwekwe, watu khatibu akikutubu amejua mimbar. Wa fi hujjatun wadihatun fi wujubi aljum'ati wa fardhiyatiha, na pia katika hadithi ni hujja ilikuwa iko wazi katika wajibu wa kupasa kusaliwa swala ya Ijumaa na ufaradhi wake. Wa fi ndani hadithi hii annahyu an tarki jumaa, kuna kukataza kwamba mtu asiwache kusali Ijumaa. Watashdidu fi dhalika, na kuna mikazo katika hilo. Wa khasatu liman la udhra lahu, hasa kwa yule ambaye asiyekuwa na udhuru akawacha Ijumaa, ilikuwa mikazo kama hiyo. Watahdhiru liman ta'ammada tarkaha, liman ta'ammada tarkaha, na pia kuna kutahadharishwa yule ambaye amekusudia sasa kuiwacha ile Ijumaa, min su'il khatima, kwamba atapata su'ul khatima, naudhu billahi min dhalik. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Kwa hivyo ni hatari kama mtu haswali Ijumaa. Tuambie sana vijana, kuna vijana maana machakaramu kweli kweli, hata habari hawana. Kuna hutubiwa misikitini watu wanaswali wamekaa barazani. Basi watazame wakapita, awaambie bwana, jamani nyinyi kaswalini Ijumaa nyinyi. Basi japo hii Ijumaa tu kwanza swalini nyinyi, msiache kuswali. Japo Ijumaa tu, mkiwacha Ijumaa hatari kubwa. Mtu awaambia washtue shtue vijana hivyo hivyo, japo kama hawakusikii. Unajua kijana sampuli yake kama mtu chakaramu, kama mtu mwenda wazimu.
Watu wengine wanaweza kumwambia kama pia hata habari hana, lakini wewe una style ya kumwambia bwana, tukaswali Ijumaa bwana, usikae, hatari kubwa wewe, usikae bila kuswali Ijumaa. Kama kwamba zile nyingine umempa udhuru, hata ukimwona yuko kuswali Ijumaa na swala tano pia usiziache. Haya, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu mwenye radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha jaa ahadukumul jum'ata falyaghtasil, anapokuja mmoja wenu Ijumaa basi na akoge. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Naam, falyaghtasil, hizi nusa nyingine imeandikwa falyaghtasal, falyaghtasil. Mfahamu? Ightasala yaghtasilu, na hii lamu ni lamu al-amr, falyaghtasil si falyaghtasal. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili hawa, yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha jaa ahadukumul jum'ata, pinde anapotaka kuja mmoja wenu Jumaa, ay arada almajia ilaiha, maki ametaka kuja, kama jaa fi riwayat ukhra idha arada ahadukum an yati aljumaa. Riwaya nyingine inasema anapotaka mmoja wenu kuja Ijumaa, falyaghtasil, basi na akoge. Ay wujuban alayhi taifatu min salaf, hala kuna jibu juu yake kauli kama hii kwa taifu, kuna pote katika salafu waliotangulia wanasema kukoga Ijumaa ni lazima. Kuna salafu waliotangulia rahimahumullah. Wa huki an baadhi sahaba bihi, na pia imetolewa hikaya kutoka na baadhi ya masahaba kwa hilo. Qala ahlu dhahiri, amesema ahlu dhahiri, wa hakao Ibn al-Mundhir an Malik, na pia ametolewa hikaya Ibn al-Mundhir kutoka na Imam Malik. Au nadban, au kukoga huko kwamba ni sunna. Wa alayhi jumhurul ulama min as-salaf wal khalaf wa fuqaha al-amsar, ama kwamba ni sunna kuoga, hii ndio kauli ya jumhurul ulama. Jumhurul ulama, ulama walio wengi, sawa eh? Wal khalaf wasalaf min as-salaf wal khalaf, waliotangulia na walikuja baada waliotangulia, wa fuqaha al-amsar, na mafaqihi wa miji ya miji ya Kiislamu, wengi wanasema ni sunna kuoga, sawa eh? Qala al-qadhi, amesema al-qadhi huyu, akasema al-qadhi hapa anakusudia sijui Qadhi Hussein rahimahullah, wa huwa al-ma'rufu min madhhabi Malik wa ashabihi, na hili jambo ni maarufu lenye kujulikana kwamba ni sunna katika madhehebu ya Malik na ashabu zake Malik rahimahumullah. Waliosema wajibu wanasema wahtaja al-awwaluna bi dhahiri al-hadith, waliosema ni wajibu wametolea hadithi hii hoja, hadithi hii wametolea hoja kama walivyosema idha jaa ahadukum al-jum'ata falyaghtasil, hii lamu al-amri, sawa. Wama ba'dahu wama fi maanaha, yalikuja baada yake pia hiyo na maanahu, maana hizo hadithi mbili. Wahtaja aljumhuru bi ahadith minha hadith Samura alati qariban, jumhuru ulama wametoa hoja kwa hadithi si moja nyingi. Katika hizo hadithi ya Samura inakuja mbele karibu, man tawadhaa yawm aljumaa, mpaka mwisho tutakuja kuiona inshallah taala. Huwa hadithu sahihi fi sunani wa minha hadithu Umar, hadithi sahihi hiyo, na pia hadithi ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, waqulu wa huwa fi alkhutba, yeye katika khutba, lirajuli almutaakhir ila al'an, kwa mtu ambaye amechelewa mpaka hivi sasa. Faqala ma huwa illa an samita nida fatawadhata. Faqala Umar walwudu aidan waqad alimtu anna Rasulullah sallam kana yaamuruna bilghusl. Maneno yake sio maneno yake huyu nani mtunzi hapa huyu As-Siddiq anasema kad alimta, inaweza kuwa kad alimta, hakika umejua anna Rasul sallam kana yaamuruna bilghusli, alikuwa Mtume sallam anatuamrisha kuoga. Wal hadithi fi al-Bukhari wajabu an ahadithi bi annaha mahmulatan ala nadbi, na hadithi kwa na Bukhari wakajibu kwamba hii imechukuliwa juu inapelekea kwamba ni sunna almutaakkid tu mkazo, ili kutilia mkazo, au almutaakkid ili kutilia mkazo. Jama baina alahadithi, hadi kukusanya baina hizi hadithi. Ashara ilayhi, ameashiria hivyo almusanifu fi sharh Muslim, al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharh ya Sahih Muslim.
Muttafaqun alayhi wa rawahu Malik wa Nasa'i rahimahumullah. Hadithi hiyo. Naam. Faida hadithi hii, huyu bwana ndani ya kitabu hichi kuna maneno mengi yatatuchukulia hapa muda, lakini ni hayo kama tulivyosema. Fawaidu alhadithi, faida hadithi hii fi istihbabu ghuslu yaumi aljumaa, na kupendekezwa mtu kuoga siku ya Ijumaa. Wa anna alghusla inma yakunu qabla salati, na kule kukoga kwamba inakuwa ni kabla ya swala. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu anajua. Kukoga iwe kabla ya swala, sio kabla ya swala, sio baada ya swala, iwe kabla ya swala, kwa sababu ndio lengo lake kuendewa mtu ende Ijumaa ala kwa amekoga amekwenda maridadi kabisa. Sasa tena ukioga baada ya Ijumaa inakuwa vipi tena? Haijafidisha, haijaleta faida kukoga baada ya Ijumaa. Ni kukoga kabla ya Ijumaa. Kinyume kuna mambo mengine yale ambayo yanatakiwa Ijumaa, kama kukata kucha, kusoma Suratul Kafi. Hata ukisoma baada ya Ijumaa sawa, umepata. Ukikata kucha hata baada ya kutoka kusali Ijumaa, hapo umepata sunna kwamba mkata kucha siku ya Ijumaa. Ufahamu? Lakini bora ufanye kabla yote. Lakini kukoga kabla ya Ijumaa. Haya. Wa Nabi Said al-Khudri radhiallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Sa'id al-Khudri, huyu Sa'd bin Malik bin Sinani radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema, ghuslu jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, kama nilivyosema kule hadithi hii na hii inakuja hapo, zote zinaonyesha kwamba ni wajibu. Josho la Ijumaa au kukoga kwa ajili ya Ijumaa ni wajibu ala kulli muhtalimin, kwa kila aliyekuwa muhtalim. Na nini maana muhtalim? Mtu aliyobalighi, kwa kila aliyobalighi, kwa kila aliyebalighi. Almuradu bilmuhtalimi albaligh, aliyebalighi. Walmuradu bilwujubi wujubu ikhtiyarin, wujubu ikhtiyarin ni wajibu wa ikhtiyari, wa kujichagulia mtu, ima afanye au asifanye. Sio wajibu ile kwamba lazima, na kutofanya utapata dhambi. Tupo eh? Naam. Wa Nabi Said radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi kutoka na Abi Said huyu Mwenyezi Mungu amwenye radhi, Saad bin Malik bin Sinani radhiyallahu anhu qala, amesema ghuslu qala rasul anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ghuslu jum'ati, josho kuoga kwa ajili ya Ijumaa, josho la Ijumaa. Wa fi riwayati ghuslu yaumi Jumaa, josho la siku ya Ijumaa, yani kuoga kwa siku ya Ijumaa, wajibu ni wajibu ala kulli muhtalim, kwa kila aliyebalighi. Na hadithi nyingine imekuja ndani ya riwaya ndani, ghuslu yaum aljumaa wajibun ka wujubi ghusli janaba, kuoga kwa siku ya Ijumaa ni wajibu kama vile wajibu wa kuoga janaba. Maanake hii imekusudiwa kama unavyooga janaba ukachunga kila kitu, ngozi, nywele zote ukazipatisha zikapatwa na maji, basi na kuoga Ijumaa ufanye hivyo hivyo, sio uripue ripue tu maana hata kama itakuwa ni sunna, lakini uoge kama unavyokuoga janaba, hakikisha sehemu zote zimeroana kwa maji, ngozi na nywele. Ndio makusudio eh? Ndio anasema bisighati almurad bil muhtalimi bisighati alfa'ili albaligh alibalighi, walau imra'atan, japo mwanamke tahdhuru jumaa, anahudhuria Jumaa, bian kanat ajuzan, kwa kuwa kama yeye ni kikongwe, mtu mzima, kwa hivyo inabidi naye pia akoge. Ufahamu eh? Mwanamke anahudhuria swala ya Ijumaa, sunna naye akoge. Na hii kwa kikongwe kataja, sio wanawake vijana vijana viwari viwari vinakwenda msikitini, hapana, fitina inakuwa.
Naam. Tayib, anasema walmuradu bilwujubi, na makusudia ya wujubi wujubu ikhtiyari, ni wajibu la ikhtiyari wa kuchagua mtu. Ka kauli rajuli li sahibihi, kama neno la mtu kumwambia mwandani wake sahibi yake, anamwambia nini? Hakuka wajibun alayya, haki yako juu yangu ni wajibu. Hakuka, haki yako, wajibun alayya, ni wajibu juu yangu, wala si wajibu basi tu. Au mtu kakufanya jambo, Waarabu wanayo, kakufanya kitu ukamwambia shukran man ahsanta, yeye akwambia la la, wajib wajib. Wajibu gani? Kufanyia jambo mwenyewe kwa hisani, eh? Wewe unaambia shukran man ahsanta, jazakallah barakallahu fik, yeye akwambia la la la, wajib wajib. Haikuwa wajibu. Kakusaidia kitu au kufanya jambo kidogo katika mambo kufanyana watu, yeye anakwambia la la, wajib wajib. Sio wajibu, ndio maneno kama haya basi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Kama ka kauli rajuli sahibi hakuka wajibun alayya ay yutlabu minni ala sabili al-ikhtiyar wal ityan bi, utakiwa kwangu mimi haki yako kwa njia ya khiari na kuileta hiyo haki yako. Na maneno yake akasema pia Imam Nawawi katika sherehe ya Muslim rahimahullah, wal muradu bil wujubi at-ta'akkudi kama yaqul at-ta'akkud, maana kama kutilia mkazo vile, kama yaqulu rajuli sahibi, kama kusema mtu kumwambia mwenzake hakuka wajibun alayya ay mutaakkadu, ni kutiliwa nguvu. La anna murada alwajibu, sio makusudio kwamba ni wajibu almutahatim, ambaye ilikuwa ni lazima, almuaqabu alayhi, ambaye mtu atateswa kwa haki kama hiyo atawacha. Sio haki kama hiyo bwana, wajibu hivyo. Mimi tuna mkazo tu, maki mimi muhimu kufanyia jambo kama hilo, ndio maana wajibu. La la, wajibu wajibu. Naam. Naam, faida ya hadithi hii fi an-nadmu ila al-ightisali yawm al-jum'a, kwamba ni sunna kuoga siku ya Ijumaa, likulli balighin, kwa kila aliyebalighi, walhathu alayhi, na kuhimizwa, inahimiza. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wewe na wakati bora kuoga ni pale uko tayari kutoka kwenda msikitini, basi hapo ndio ingia chooni kuoga. Na ikiwa una shughuli zitakupinga wewe, unakwenda kazini, kwenye ofisi, unakwenda maskuli, unatoka unakwenda dukani, unaona mimi hapa nikitoka hapa kaida yangu duka nalifunga saa kadhaa, au kazini tunatoka saa kadhaa, nirudi nyumbani kuoga siwezi. Basi hata ukioga asubuhi pale wakati kutoka ushabali. Lakini sunna ambayo mtakati pale unatoka pale, unajua mimi sasa hivi niko tayari, sina shughuli tena, basi ndio uingie chooni ukoge, uvalie, uende zako, pale ndio bora zaidi. Lakini kama umekoga na wakati wake unaingia toka alfajiri, kiingia alfajiri wakati wake unaingia ukioga pale basi. Wa an Samura radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawaddaa yawm aljum'ati, aliyetawadha siku ya Ijumaa, fabiha, basi iko kwa hiyo ruhusa, manake fabiha ay fabir rukhsa, ndo manake wa ni'mat, na ni neema hiyo, wa ni'mat, na ni neema akifanya hivyo, hiyo ruhusa kama hiyo. Man tawaddaa yawm aljumaa, mwenye kutawadha siku ya Ijumaa, fabiha, basi kwa ruhusa kama hiyo, wa neema, na ni neema iliyoje. Waman ightasala, na aliyekoga, falghuslu afdalu, basi kuoga ni bora. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, wampokea wawili hao rahimahumullah. Waqala hadithun hasan, Imam Tirmidhi anasema hadithi ni hasan. Hadithi inatokana na Samura, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawaddaa yawm aljum'ati, yule aliyetawadha siku ya Ijumaa, fabiha, basi kwa hiyo ruhusa, Fabiha, yani fabirrukhsa, kwa ruhusa almadlulu alaiha bisiyaqi akhadha, kwa yenye kujulishwa juu yake ruhusa kama hiyo bisiyaki, kwa mtungo wa maneno kuja akhadha wa ni'mat, akaingia kusema wa akhadha, akaingia kusema kwamba wa ni'mat, na ni neema iliyoje kufanya hivyo, ay hiya ruhusa, kutumia ruhusa kama hiyo. Nani hiyo? Wa huwa alwudhu, nani huwa udhu uliotajwa mwanzo, mtu akatawadha. Waman ightasala, na aliyekoga mahu pamoja akachukua na udhu, falghuslu afdalu, basi josho lile kuoga kule ni bora. Qala almusannif, al-Imam Nawawi kasema fihi, na hadithi dalilani, kuna dalili mbili, ala anna ghusl jumati laysa biwajibin. Umeona maneno haya? Hii hadithi imeonyesha kwamba josho la Ijumaa si wajibu. Intaha. Ahaduhuma, moja, madhu lilitiani bilwudhui duna alghusli, moja ni katika hizo dalili mbili ni kule kuleta udhu pasina kuoga. Watarikul wajibu la yumdahu, na anayewacha jambo la wajibu hawezi kusifiwa, na huyu kasifiwa huyu, man tawaddaa yawm aljumati fabiha wa ni'mat, ikasifiwa kwa ruhusa kama hiyo, na neema iliyoje mtu akifanya hivyo akatawadha siku ya Ijumaa ikisha akatoka kwenda kuswali Ijumaa, kasifiwa huyu, mafahamu eh? Na kama kuwa kawacha kuoga na kuoga ni wajibu, asingesifiwa huyu. Athani ya pili, qawlu falghuslu afdalu, pia imeonyesha kuoga ni bora. Kwa hivyo kama hakuoga kafanya, lakini akioga itakuwa bora zaidi, kuoga ni bora zaidi. Fa innahu yadullu, hii inajulisha ala nadbihi, kwamba ni sunna kuoga, wa ziyadatu fadli, na kwamba kuna mtu akioga itakuwa kupata fadhila za ziada ala alwudhui, kuliko kutawadha tu. Sawa, eh? Akioga itakuwa kupata fadhila zaidi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi rahimahumullah. Haya, kwa hivyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Qala musannif fi Sharh Muslim huwa hadithun sahihun fi sunani mashhur, fi sunna, katika sunna mashhur, tena mashhur, hadithi sahihi. Imam Nawawi anasema hivi. Wa fi Jami Saghiri rawahu Ahmad fi Musnadi wa An-Nasai fi Sunani wa Ibn Khuzaimah, wote wamepokea rahimahumullah. Kwa hivyo hadithi hii faida yake fi anna alwudhu'a yujzi'u anil ghusli li yawm aljumaa, kwamba udhu unatosheleza na kuacha mtu kuoga kwa siku ya Ijumaa. Ukitawadha ukienda kusali Ijumaa, udhu umekutosheleza hata kama kuoga. Naam, naam. Wa anna alghusla huwa sunnatun muraghabun au murghabun fiha, ni udhu ni sunna ambayo yenye kupendekezwa ndani ya siku ya Ijumaa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajuaye. Wa an Salmana radhiyallahu anhu, Salman Farisi radhiyallahu anhu wardahu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasilu rajulun yawm aljumati, haogi mtu siku ya Ijumaa, wa yatatahharu mastataa min tuhurin, na akajitaharisha kile na ile namna aliyoweza, min tuhurin, kutokana na kujitaharisha, wayadhinu, na akajitia mafuta, min duni, kutokana na mafuta yake, au yamassu min tibi baiti, au akadara akagusa kutokana na manukato mazuri katika nyumba yake akajitia nayo. Thumma yakhruju, kisha akatoka, akawa anatoka, fala yufarriqu baina ithnaini, akawa hapambanui baina watu wawili. Naam, kwa maana kupambanua, kuingia msikitini mle pambanua watu anataka njia kupita, akapambanua watu wawili kutaka kupita vile. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha kaswali kile kilichoandikwa kwake, akaswali rakaa atakazo mwenyewe, ikiwa 2, 4, 6, 8, 10, kwa mujibu wa nafasi yake mpaka pale kufika wakati wa swala ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa mchana ule wakati uliokuwa makruh, ule ambao ulikuwa umeharamishwa, siku ya Ijumaa hamna haramu kuswali swala iliyokuwa haina sababu. Kuna swala iliyokuwa haina sababu haifai kuiswali katika zile nyakati tano zilizoharamishwa. Bado sio kuswali swala alfajiri mpaka jua lichomoze, na baada ya jua kuchomoza mpaka lipande juu kiasi cha kupita dakika 16 kwa hesabu zetu za dakika, au kiasi cha kimo cha mkuki. Na mkuki una kipimo cha dhiraa 7 hizi kwa mkono uliokuwa kati na kati, si mrefu si mfupi. Naam, zipite dakika 16 baada ya jua kuchomoza wakati wa pili.
Wakati wa tatu ambao haifai kusali mtu swala isiyokuwa na sababu ni wakati istiwa pale mchana, na wakati wa nne baada ya kusali alasiri. Wakati wa tano jua likifanya manjano pale lishapungua makali mpaka kwenda kuzama. Hizi nyakati hizi haifai kuswali swala isiyokuwa na sababu yoyote. Yani wanatuambia mafukaha sababu mutaqaddim au sababu muqarin yenye kukutana na sababu kama ile swala unaiswali na sababu imekutana na sababu mutaqaddim, kama umetawadha au umeswali tahiyatul masjid, umepatikana sababu umetawadha mwanzo au tahiyatul masjid, na sababu muqarin kama ile swala ya mvua, watu wanahitaji, wana njaa, nini, ukame, ile imekutana, au jua limepatwa au mwezi umepatwa, ile ni sababu muqarin, unafahamu? Na sababu au sababu yenye sala yenye wakati kama za kablia na baadia zina wakati hizi unaweza kuswali, lakini wakati ule nyakati hizi tano huwezi kuswali swala isiyokuwa na sababu zisizokuwa hizo. Uswali rak'atayn lillahi ta'ala, huwezi kuswali swala kama hiyo, au swala za haja au swala ya istikhara au salatu shukri, huwezi kuswali nyakati kama hizi. Lakini siku ya Ijumaa wakati kama huu mchana umeondoshwa uharamu ule, dunia nzima mtu anaweza kuswali wakati kama ule. Ama Maka, katika haramu ya Maka nyakati hizi tano zote mtu anaweza kuswali, ziharamishwa katika haramu ya Maka, anaweza kuswali swala isiyokuwa na sababu katika haramu ya Maka. Tayib, kwa hivyo akafanya mambo, thumma yusalli ma kutiba, kisha akaswali akaana swali kile alichoandikiwa. Thumma yansutu, kisha akawa ananyamaza. Idha takallama al-imamu, atakaposema imamu, illa thumma yansutu idha takallama al-imamu, imamu sasa ameanza kupanda kwenye mimbar na khutubu, yeye akawa ananyamaza. Illa aliyofanya mambo kama haya, basi amesema la yaghtasilu, haogi, ndio hiyo, illa basi isipokuwa ghufira lahu, husamehewa mtu huyo, ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, muda ule aliyofanya mambo yale mpaka Ijumaa ijayo anasamehewa dhambi zake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea al-Imam Bukhari. Hii ni kufutwa dhambi aina yake mbali, kinyume na ile bado kusali Ijumaa mpaka kusali Ijumaa. Hii kwa haya aliyofanya hapa hivi hana kusamehewa dhambi hivi mbali, alafu kuna kusali Ijumaa mpaka Ijumaa kuna kufutwa dhambi mbali. Hii iko mbali na ile. Tumefahamiana eh? Naam. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Bukhari. Hadithi inatokana na Salman Farsi radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, la yaghtasilu rajulun, si basi sio kwamba ni mwanamume tu, na mwanamke pia. Basi hapa mtaja mwanamume, rajulun, mtu mwanamume. Taqaddama anna almar'ata kadhalika, na mwanamke ndio hivyo hivyo, akifanya haya aliyotajwa hapa, na mwanamke naye atapata haya haya. Lakini intuliba minha alhudhuri, ikiwa imetakiwa kwake kuhudhuria, kama mwanamke mtu mzima mkongwe, hana fitna yote, akienda msikitini. Sio wanawake vijana vijana wa barabara hawataleta tabu, mfahamu, na mabuibui yao na mashekeli ya mwili, kuonesha shekeli zao katika mwili nini, katika mabuibui yao, au watoke pengine na zile nguo za kuswalia, hasa kwa vile anajiona jirani na msikiti, atatoka na zile kamisi zake. Itakuwaje mwanamke fanya kama haifai, haramu, anaonyesha mwili wake vile, anajiona kwa karibu na msikiti, basi anatoka pengine hata buibui hafai, anaingia msikitini hivyo, haiwezekani. Siku ya Ijumaa. Wayatataharu, na kana anajitoharisha, mastataa, kwa namna aliweza, min turi, kutoka kujitoharisha. Na hapa nkusudia tuhuri. Qala al-Barmawi atankir fi al-mutakathir litakthiri ya takthirihi liyashmula qasu sharibu wa qalmu dhufri wa halqu al-ana wa tandhifu thiyabi. Hii tuhuri hii ya kwanza imekuja kwa tanwini. Barmawi rahimahullah katika wanazuoni wa Kishafiia rahimahullah anasema tankiri fi litakthiri, kwa wingi katika hiyo tuhuri inakusanya nini? Qasu sharibu, kupunguza masharubu, wa qalmu dhufri, na kukata kucha, wa halqu al-ana, na kunyoa nywele za kwenye kinena, wa tandhifi thiyabi, na kunadhifisha nguo. Kende Ijumaa nguo ziko safi. Naam, Ijumaa mtu aende safi maridadi, ikiwezekana avae nguo nyeupe sunna. Lakini ajabu utakuta mtu Ijumaa anakuja ananuka kikwapa au mtu ananuka kinywa. Inakuwaje mambo kama haya? Haya mambo bwana sio kabisa mazuri katika wakati wetu.
Hakuna sababu mtu sasa hivi anuke jasho. Mfano vitu viko vingi, uzuri huko aina mbalimbali wa bure tena bei zake. Kuna ile deodorant, kuna boribodenti, muyuni renti zote utajipaka nazo kuondosha harufu mbovu tu basi. Mswaki ipo, dawa za meno zipo. Hata ingia mtu msikitani anuka jasho, anasema ndio nimekimbilia kwa Ijumaa, itakuwaje bwana? Nakwenda kuudhi watu bwana. Mtu akitaka kuleta tasbihi kwenye sida anapaliwa kwa harufu ya kikwapa cha mtu anasali bafuni kwake, au mtu anataka kusoma Fatiha anapulizwa mdomoni mwake na harufu mbovu ya kinywa cha mwenzake aliyosimama naye. Haifai mambo kama hayo. Ende msikitini mtu maridadi siku ya Ijumaa bwana. Siku ya Ijumaa lau mtu ajipange Ijumaa, aijalie siku hii ni siku ya akhera yake. Pia basi tunashindwa kufanya hivyo. Wiki nzima anaenda mbio, basi Ijumaa jinadhifishe uende, pia unashindwa. Hatari. Haya. Wayadahinu. Kuna shada hapo kwenye nini, sio? Wayadahinu, Wayadahinu na ajipake mafuta na akana wayadahinu na watatara anajitayarisha mastataa min dhuri wayadahinu na akana anajipaka mafuta min duhuni, kutokana na mafuta yake, au yamassa min tibi baiti, au akana anajipaka anajitia mafuta manukato kutokana na manukato nyumbani kwake. Naam. Na zote zimekuja kwa mipangilio. Kwanza ajinadhifishe, kisha tena ndio ajipake mafuta, kisha ajitie hayo manukato na avae nguo nzuri. Thumma yakhruju, kisha akanatoka. Fala yufariqu baina ithnain, akafarikisha baina watu wawili. Thumma lam yatakhatta riqaba an-nas, ndio maana katika riwaya nyingine ya Abu Daudi anasema hii Al-Barmawi anasema qawlu fala yufarriqu baina ithnaini, baina anasema Al-Barmawi kinayatu ani tabkiri, hii ni mafumbo kwamba mtu ende na mapema ndio hatupata kufanya mambo haya. Akienda akichelewa ndio itabidi anafarikisha baina watu wawili, anapita njia anataka kwenda zake mbele, hivyo sivyo? Naam. Anasema fa innahu idha bakara la yatakhatta riqaba, akifanya kwenda mapema hatazuruka shingo za watu, wala yufariqu baina nas, wala hatawafarikisha watu, bali wasema mpisheni nitakupita. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha swali kile alichoandikiwa, ay fardhu min salati juma au ma qudira lahu min salati fardhan au naflan, asali sala fardhi ile ambayo amekadiriwa yeye, au katika swala fardhi na au sunna au sunna. Thumma yansutu, kisha kana nyamaza. Haya, illa ghufira lahu idha takallama al-imamu, maana imamu idha ay khataba, imamu atakapokutubu yeye kana ananyamaza. Illa ghufira lahu ma bainahu, ay ma baina yawm al-juma hii wa baina jumatin ukhra, na Ijumaa iliyopita itakayokuja. Qala al-Barmawi, Al-Barmawi anasema yuhtamalu al-jum'atu au yahtamilu al-jum'ata al-madhiya wal-mustaqbala wa mustaqbila, Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii iliyokabili, liannaha ta'nithu al-akhir bifathi al-kha'i la bil-kasri wal-maghfiratu takunu lilmustaqbal kalmadhi, na msamaha unakuwa kwa ile yanayokuja mbele kama iliyopita. Qala ta'ala liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Haya, na tumepita riwaya nyuma kwamba na kuongezwa na siku tatu, eh? Kuna riwaya tumepita nyuma. Rawahu al-Bukhari, hadithi kapokewa Imam Bukhari na Imam Ahmad pia, kama fi Jami al-Kabir rahimahumullah. Hadithi imekusha hapo. Faida ya hadithi hii, Hajaitia huko. Inahimiza mtu kufika mapema msikitini, inahimiza kufika mtu mapema. Humu hajaitia.
Nyingine
Naam,
nyingine
naam,
hiyo nasema ni hadithi nyingine.
Ndio, hamna, haijatiwa. Pia inaonyesha kwamba mtu afike mapema, pia inajulisha kwamba mtu afike mapema mpaka kwamba hajaruka shingo, maana ndio afike mapema. Hakuhitaji huko. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.